Mtazamaji wa Wajina TV, langu jina naitwa Wajina na leo nimekuletea mtu muhimu sana, mtu ambaye amehusika kwa namna moja ama nyingine kuitengeneza brandi ya Wajina TV. Hapa namzungumzia mtaalamu wa logo ambaye always amekuwa akitengeneza logo tofauti tofauti. Of course kabla sija kuonyesha kwamba huyu mtu ana uwezo wa kufanya kazi gani, ningependa kwanza nikujulishe kitu kimoja kwamba tumemwona kwenye competition za aina tofauti tofauti, lakini kwa mara ya kwanza nilikutana naye WhatsApp na aliweza kunionyesha jinsi gani anaweza kufanya kazi na akaweza kutengeneza logo ya Wajina TV. Oya, ni aje baba?
Ni poa ise.
Kama kaa.
Kama dawa.
Kwanza John, au sio?
Ndio John. John,
Tuambie kwanza uzoefu wa kazi yako ukoje?
uzoefu wa kazi yangu, nina uzoefu wa miaka 3. Kwa uzoefu nilionao tuseme sasa hivi niko level ya kati kwa nilipoanza hadi nilipofikia leo hii.
Kwa mara ya kwanza nikutana na wewe ni kama miaka miwili mitatu hivi iliyopita na uliweza kutengenezea logo kubwa kama hii ninayoiona ya Wajina TV. Kuna logo zingine ambazo tayari umeshatengeneza.
Ndio, kuna logo nishatengeneza zingine. Nadhani before pale hivi nakutengenezea wewe, kuna zingine kwa design kwa watu wengine, lakini ilikuwa ndo ile unafanya lakini haoni matokeo. Kwa hiyo wakati nafanya kwako ile pale ni baada ya kuwa nimefikia level fulani hivi ambapo nasema naweza kachukua kazi ya mtu naweza kaifanya. Kwa hiyo baada ya kuona video yako ile pale ya sio ya nani nani, nikasema kuna kitu ambacho nakilack, unakikosa. Kwa hiyo nikasema it is better mimi kufanya logo yako pale hivi. Kwa hiyo nika consult wewe mwenyewe, ukawa umeamini, nikafanya na mwisho wa siku nikaona unazitumia, nikafurahi kweli.
Turudi pale kwamba kwa nini ulifikiria kufanya logo za Wajina TV na sio media zingine?
Kitu kilichokuja kwamba baada ya kuona video yako ya nadhani ulimhoji ilikuwa Kigoma, ulimhoji Bob Mixer. Kwa baada ya kuona ile video umeshika mic, mic haina logo, haina ile box, haina background ile, nikasema kama mtu wa nyumbani, mtu wa kwetu na ana media kama ile pale, kuna vitu anavikosa. Kwa hiyo nilichosema ngoja nichukue hatua. Nikachukua namba yako pale hivi kuna ile video, nikawa nimekufuata WhatsApp. Nikasema mwanangu brother, mimi nataka nifanye kitu hapa. Naona kama kuna vitu unavikosa. Umeona?
Anyway, biashara ya logo tumekuwa tukiona unaifanya kwenye mitandao ya kijamii. Kwanza ni biashara kabisa inakulipa ama unafanya kwa hobby?
Mwanzo ilianza kama biashara na sasa hivi haijaanza biashara as official kama rasmi kabisa. Mwanzoni ilianza kama hobby. Nimeingia chuo, nimejifunza funza kidogo. Baadaye mimi mwenyewe nikatilia mkazo hadi nikaanza kufanya. Kwa hiyo imeanza kama hobby, hata ikitokea kama biashara ni kubwa, nadhani itakuwa njema zaidi, lakini ilianza kama hobby.
Tunafanyaje ili kutengeneza logo yoyote ile ambayo unaanza kwanza? Yani nataka kujua process, unaanzaje?
Cha kwanza logo, mimi nadhani cha kwanza uwe na idea. Uwe ni mtu wa kufikiria sana. Uwe ni mtu ambaye angalau kwenye masuala ya uchoraji ulipita, au kama ukupita una hobby napo. Umeona? Kwa hiyo masuala kwanza ya logo inatakiwa kwanza mtu kama ni biashara au mtu binafsi anataka anzishe brand yake, inatakiwa kwanza cha kwanza ni fahamu kipi anakifanya, kama ni kampuni au mtu binafsi, ni biashara gani au ni shughuli gani ya kampuni. Kwa hiyo kitakachotokea pale, yeye kama yeye atanielezea kipi anakitaka, kwa sababu wateja wengi unakuta ana idea, ana mawazo yake kichwani. Kwa hiyo nitamsikiliza mawazo yake kwa shughuli yake na kwa maono yake anavyotaka iwe, then mimi nitafanya kwa idea yangu kama graphic designer kwa upande wa logo, lakini kuna mambo mengine mengi mengi.
Na umetuelezea namna gani unaweza ukaanza, lakini tumekuona kwenye competition kwanza. Competition ziliendaje?
Competition naweza kusema hazikuwa mbaya, namshukuru Mungu zilienda vizuri na sikutegemea, maana zile competition kwanza zimeanza ilikuwa ni kipindi tuko chuo, afu mimi sikusomea masuala haya, chuo cha Ardhi Tabora.
Chuo gani?
Kwa hiyo wakati tuko chuo nikawa nimepata notification fulani, kuna marafiki zangu wako vyuo vingine UDSM nadhani, akawa ameniambia John, kuna mashindano ya wanachuo wenye vipaji, kwa hiyo unaweza ukashiriki. Nikasema naweza kashiriki, tena itakuwa vizuri tena, na nina kakangu fulani hivi na yeye yuko mipango Dodoma, na ndio akanipa moyo kwamba John unaweza ukashiriki hata kama hutakuwa mshindi, lakini ni moja ya kitu ambacho kitakuwekea uzoefu ni nini mnashindania. Kwa hiyo mashindano namshukuru Mungu yalienda vizuri, ila Mwisho wa siku kwenye kura za kupigiwa mtandaoni nilikuwa wa kwanza, lakini ilipoenda kwa swala la kuwa nani mshindi sikufanikiwa kuwa mshindi. Kwa hiyo majaji nadhani walikuwa wana vigezo vyao nani awe mshindi. Ila kwa swala la mtandaoni nilikuwa mshindi na siwezi kuwalaumu, mashindano yalienda vizuri, nashukuru sana. Nimepata kufahamiana na watu wengi hasa katika mashindano yale. Nilikutana na wenzangu ambao wanafanya graphics tuseme zaidi yangu, lakini sote tulikuwa katika level moja. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu, manani yalienda vizuri yale.
Ngapi logo moja?
Nadhani tuweke official. Mtu akitaka tuongea naye.
Kuna logo za design gani ambazo umewahi kuzitengeneza ama umetembea nazo hapa?
Nisha design logo, kuna mdada fulani wa South Africa. Nadhani nilikuwa niko chuo mwaka wa pili mwishoni mwishoni, nadhani baada ya kutengeneza logo yako, kuna post nilikuwa nimeweka Instagram. Yule mdada alikuwa yuko na kituo fulani hivi cha TV cha mtandaoni. Kwa hiyo kilichotokea pale, yeye sasa mimi nishakumfuatiliaga before, ila yeye hakujua kama namfuatilia. Kwa hiyo kilichotokea pale, siku moja akawa ametembea kwenye mitandao ya kijamii, akawa ameniona, akawa ameniconsult, "John, naomba tufanye logo." Ni mtu wa South Africa ila ni Mtanzania. Kwa hiyo ndo logo yangu nyingine ambayo nikafanya ambayo yenye matokeo zaidi. Anaitwa Grace.
Tuone kama una baadhi ya logo ambazo umetembea nazo. Yes. Bana, huyu ni mtaalamu wa kutengeneza logo kama ulivyoweza kumsikia bana, huyu anaitwa D John, Instagram ndo jina analotumia. Unaweza kumfuatilia kwenye mitandao yake ya kijamii ili uweze kupata huduma ya logo.
Hapa ni logo kiujumla ambazo baadhi ambazo nishazitengeneza kiujumla. Kwa hiyo hapa kuna logo hii hapa, huyu mtu anafanya masuala ya muziki, ameanzisha lebo ya muziki. Anaitwa Enos Music Store, ni yuko Dar na tumemaliza kuisajili BRELA. Ila sasa hivi hajatupa majibu ya logo, ila majibu ya jina la biashara washatupa. Ile ya mdada wa South Africa ndo hii hapa. Inaitwa Silver Oil Group Holdings.
Wanahusika na nini?
Anajihusisha na masuala ya kusambaza gas, mafuta, oil na energy pamoja na storage ya vitu mbalimbali. Nyingine hii hapa inaitwa Yumva Classic Fashion. Pia naye ni hapa, huyu ni hapa hapa Kasulu, huyu ni wa Dar, huyu South Africa. Hapa hapa Kasulu, hapa anaitwa Yumva. Ni fashion designer. Hii hapa ni Mayani Media. Kuna jamaa anafanya masuala ya movie. Aliniomba tukakaa chini tukaelewana, ikametokea. Na hii hapa ndio ya Wajina.
Big up sana mwanangu.
Anashukuru sisi.
Kwanza nisiwapeleke mbali watazamaji wa Wajina TV, tupate kwanza namba yako ya simu.
Namba yangu ya simu ya WhatsApp 0753 71 49 46. Hiyo ni iko WhatsApp, pia iko katika normal call. Pia namba nyingine ya Halotel 06 255 605 40.
Kwa kumalizia kabisa, ni mtu gani ambaye anakuhamasisha sana ukiangalia watu wanaofanya mambo ya design?
I say wapo wengi, japo wakati naanza kufanya sikuwa na mtu ambaye namwangalia kwamba nataka niwe kama yule pale. Kwa wakati katika ufuatiliaji wangu ndo nilijikuta kuna watu naanza kuwafahamu sasa, nikaanza kujua kuwa kama wao. Kuna mtu mmoja anaitwa Lichistar, Lichistar TZ kwa Instagram. Yule ndo mtu ambaye alinivutia sana, na ndo wakati naanza kupata walimu wa kunifundisha graphics, ndo alikuwa mtu wa kwanza nilipata mafunzo kwake. Lakini mtu mwingine, kuna graphic designer wa Wasafi ambao nimemfahamu sio siku nyingi, lakini naye ni mtu ambaye ananivutia sana, anaitwa Lichie Graphics, naye ni mtu ambaye namfahamu na yuko vizuri. Pia kuna mwingine anaitwa Mtu Mwana ambaye nadhani ni graphic designer wa Jokate, DC Jokate wa Kisarawe. Ni graphic designer mkubwa, naye tulianza naye, lakini sasa hivi tuseme kuna level amefikia. Kwa hiyo ndo kuna mwingine anaitwa Kajanja Brand, yeye ni mtu mkubwa zaidi saa yote, yeye yuko Dar es Salaam pia na yeye anafanya graphics sana.
E bana, kitu cha mwisho katika kufunga kipindi chetu siku ya leo, ungependa kuambia nini Watanzania, wadau wa aina mbalimbali ambao wanakutazama kupitia media ya Wajina TV?
Kitu cha kwanza nianze na vijana.
Kitu cha kwanza hasa kwa vijana ambao nadhani wapo chuo au wanatarajia kusoma, ulimwengu tulionao sasa hivi ni ulimwengu uliobadilika. Kwa hiyo inatakiwa wakati hata unasoma utafute, tunasema soft skills, yani ujuzi wa kijamii sasa hivi tuseme uliopo. Kwa hiyo tafuta kitu kimoja ambacho unaweza kujifunza mbeleni, inaweza kuwa kama ajira kama kwa vijana. Kwa hiyo wawekeze sana muda wao kujifunza vitu. Pia nafanya mafunzo ya graphic designing kwa watu wachache, lakini sina eneo kubwa la kwa accommodate wote. Kwa hiyo kingine tena napenda kuwashauri hasa watu wa maofisi. Kuna watu wana ofisi lakini kabisa ukiangalia hana branding. Tunasema branding ya ofisi. Unakuta ni ofisi lakini kuna vile vitu ambavyo mtu akiviona ambaye anafahamu vitu vinatakiwa vipo kwenye ofisi hana. Kwa hiyo nawashauri na wakaribisha pia, wanaweza kuniita nikaenda kuwafanyia ushauri au kuwafanyia graphics moja kwa moja upande wa logo, wafanya biashara, makampuni na mtu binafsi. Pamoja na kuna watu nakuta kama kuna watu wanafanya tuseme masuala ya uzinduzi wa kwaya, event mbalimbali za kijamii kama seminar.
Okay.
Umeona, ushauri pia huo unaofanya.
Okay.
So unafanya seminar alafu kuna vitu ambavyo havielezei ile seminar inahusiana na nini. Umeona? Unaweza kuwa umekodi ukumbi sehemu fulani lakini hiyo seminar haielezei na nini. Unaweza kupata mgeni pale afu asijue kinahusiana na nini. Kwa hiyo nafanya kama hivi hapa. Pia nafanya branding za magari. Unaweza kuta una gari imebandikwa sticker nyingi, pia ile nafanya. Nafanya posta, vitambulisho vya shule, kampuni, taasisi mbalimbali, hata serikalini pia, vipeperushi, kalenda. Pia nafanya mitandao ya kijamii kuisimamia, hasa Instagram, kufanya matangazo. Pia nauza applications za graphics ambazo kuna Adobe Illustrator, Photoshop, After Effects, Premiere Pro. Pia na wasanii nawasaidia sana kumanage account zao za YouTube pamoja na setup nzima za YouTube.
Okay.
Ndio.
Bwana wewe ni mtu mkubwa sana.
Hapana, tunajaribu kuwaelimisha vijana wenzetu kwamba wakati hata unasoma ni vitu ambavyo unatakiwa uvifanye. Yaani jaribu kuchagua.
Usisubiri ajira tu kwamba mpaka ajira itoke ndio utafanya kazi.
Ndio. Yaani wajaribu kujifunza vitu vingine mbalimbali. Ukiangalia sasa hivi jamii iliyopo na teknolojia iliyopo ni mambo mengi sana kujifunza. Tuseme mimi ni robo tu ya mambo ambayo ni mengi ambayo natakiwa nijifunze na yaliyopo katika jamii. Ndio.
Asante kwa time yako jamaa.
Asante, nashukuru sana.
Poa, haina noma. Bwana anaitwa D John. Instagram natumia jina hilo hapo. Jina langu mimi naitwa Wajina D John.
Instagram natumia Djohn Media, Facebook natumia Djohn Media pia, pamoja na Twitter natumia Djohn Media.
Asante kwa time yako mtazamaji wa Wajina TV. Leo tumekutana na mtaalamu kama ulivyoweza kumsikia. Endelea kukaa hapo hapo Wajina TV, subscribe, like, usisahau comment. Tunatamani pia kufahamu unatutazama ukiwa wapi. Behind the camera nipo na Cax Foriri, lakini pia mchanganya picha niko na Mayani Great Media. Tuko Kasulu mjini. Karibu sana kwa huduma safi. Oi jamaa.